Mwanangu, cheki mazingira. Efu dada anaposti vitu kama hivi, watu kibao wanaangalia. Sasa ndio vitu gani mwanangu? Tunataka tuharibiane funga yetu tu jamani. Ona, ona, ona.
Sema natamanisha.
Ona kazi hiyo.
Okay, tukimaliza mfungo imali. Sema ndio hiyo.
Za saa hizi kaka zangu.
Safi kwema.
Unajua nimepita hapa lakini kabisa nilikopo nasikia kuna kitu kibaya mlikopo mnaangalia. Alafu ukizingatia huu mwezi wa Ramadhani na mwezi wa mfungo wa Kwaresma. Kama wewe kakaangu Shabani wewe umevaa kanzu vizuri umependeza mpaka na barakashia. Kwani unakaa unaangalia vitu vya ajabu? Na ukizingatia hapo ulipo umefunga wewe. Yaani unaangalia vitu ambavyo vinaweza kukuharibia somo yako kabisa. Kwa nini yani? Usifanye hivyo kakaangu. Hata yeye mdogo wangu Frank. Wewe si Mkristo wewe? Na pia mpo kwenye mfungo wa Kwaresma. Lakini kwa unafanya vitu vya ajabu? Unaangalia vitu ambavyo vinaweza vikabadilisha kabisa funga yako. Kwa nini yani? Baba yako ni mchungaji wa kanisa. Kwa unapenda sana kumwabisha baba yako. Usifanye hivyo. Eti ndugu zangu, msiwe hivyo jamani.
Basi dadangu, sisi tumekuelewa. Tumekuelewa vizuri tu, tusamehe kama tumekosea, haturudii tena.
Kama alivyosema kaka, tumekuelewa dada.
Basi sasa kama mmenielewa kaka zangu. Nashukuru.
Bas, nimekwisha. Kuna nini? Kuna nini tena? Maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Nyani aoni nani yake.
Kaka zangu, mimi ni Msabato.
Ali malabala ni kolongo.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.